What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are in this is Mwala, Machakos County. Huku ni kule tunaita Ukambani. Watu wa Ukambani leo tumewafikia. Nimevaa t-shirt, but if it was in Luhyaland, sasa hii t-shirt tena hufai kuvaa. Mimi ni Muthoni hii pande hii. But that aside, so we are here, we are working on a beautiful 3-bedroom house. This is a 3-bedroom house. This house is unique, it's different from the other houses that we always do, specifically when it comes to its roof. But I want to give you a tour of the house. But before that, I also want to give you a tour of foundation. We always say that when building your house, foundation is very essential. But before that, let me show you the material that we have. Hii ni mchanga. Hii ni kama unataka tu sasa hii that cut inakusaidia kuleta vitu kama hizi kwa site. I hear mambo ya mchanga si mingi vile. Remember those building in Nairobi wanatoanga mchanga huku, wanaita aje huku Ukambani, sawa sawa. Then foundation stones are here. Here they are selling at better prices. 1 feet is going for around 30 shillings up to your site. That is the amount of money they used here. That is per feet. And then these stones per piece, they are selling at approximately 44 shillings each. So building here in Ukambani is not that expensive as someone who is building in Western Kenya. We always say that the cost of the house highly depends on the cost of material. How available are your materials? People building in Garissa, in their prices may be somehow high considering material pia inapatikana aje. That is when it comes to sand. When it comes to cement here, it's going for around 775, 775, which is a big margin with us on the other side of the world, that is Western Kenya. So I want to give you the tour of the house. I will start by giving you look at the foundation height. We always say that it is very essential to ensure that your height, foundation height, is perfect. Yaani lazima foundation height yako ikue mzuri, na ikiwa mzuri hata in case mvua ikue, in Ukambani mvua si mingi vile, but it's advisable we do it. Tuifanye tu hivyo ikue mzuri. So look at our foundation. Tulimalizana na foundation. We started the walling already, but I'm just giving you a tour so that you see venye foundation height inafaa itoshane hivi. Sasa huko ndio nyuma ya nyumba, and then on the other side ndio land iko raised huku, so you will see its foundation. I instructed that we ensure iko above the ground, as you can see there, two stones above the ground. On this side wako wanaelekea ile mawe ya lintel, so kazi inaendelea. Wacha nirudi hivi nipite tu hapa niwapatie tour ya nyumba. Hapa mambo ni namna hiyo. Let me come on the other side so that I start from veranda. You also get to see the house. It's an amazing house. Nyumba yenyewe ni mzuri, mzuri zaidi. As you can see, watu wa Machakos, people always ask me, unafika Ukambani? The answer is yes, huwa tunafika, tunafanya kazi countrywide provided you cooperate. Hatuna budi ila kufanyia kazi, bora tu tuelewane. Kuelewana ndio kitu ya maana. So let's get the tour of our house. Hapa sasa client ndiye atakuwa na make decision tukifika finishing, anataka hii face ikae aje, ataamua kuweka stairs na huku aweke ramp ama amue kuweka grill. That will be his or her choice. Sawa sawa. Then we have this our veranda. You look at that veranda, hizi ni simiti zimekuja hapa. So this our veranda iko hapa hivi, and then we have a sitting room. Look at that sitting room, it's very spacious, kubwa vizuri. Hii ndio sitting room yetu. This is a standard 3-bedroom house. Look at this sitting room. It's measuring 18 by 17, which is a spacious sitting room. And then we have ensured that we do an open dining. I will be giving the breakdown of everything on this house ikishafika wall plate. So Be on standby. So we have here a dining. This is our dining. This is our dining. This is our dining. We, naichukua hapa nina inachukua hizo sauti zenu kuliko hata yangu. So this is our dining. It's also spacious. You look at it, ni kubwa vizuri. So this house generally ukiangalia ni kubwa. Ni kubwa generally ukiangalia huko hadi huku. So when you have a lot of visitors on this side, our client said yeah, hata taka mambo ya kukuwa na arc hapa, tutafanya tu zile straight, but at least we have a dining there, and then we have a sitting room here. This house will be spacious. Itakuwa spacious. Any standard 3-bedroom house, you need to have this dining, na hiyo ina matter a lot. Let me give you two of these bedrooms. We have common washroom here. I will start with that. We have a corridor here, of course, and then we have a bedroom one here. This is a bedroom measuring 12 by 12, I mean. And then here we have a washroom. This is our washroom here. Iko hapa venye unaona hivyo, mzuri zaidi. Alafu hapa tuko na bedroom 2, or yani hii ndio bedroom sasa iko pande ya mbele, but kwa zile ndogo, si master. So itakuwa na ka wardrobe hapo, na hii ni spacious, hii ni kubwa kidogo, 13 by 12, sawa sawa. So it's an amazing house as you can see. Ukienda huku, and somewhere I know someone somewhere is asking, since it is in Ukambani, why can't you give us the range? I will be doing that. Then we have here kitchen. This is our kitchen. This kitchen, they had introduced a pantry. But when I came here, I was trying to talk to my client nikimwambia, if you have this window here, then you can depend much on cabinets and you will get enough storage. So we have done away with the pantry. Tutaweka hapa storage, itakuwa hapa mbele, ikuwe na huko kwote vizuri. And also with this spacious kitchen, then it will be easy for us to plan. Sink inakuwa hapa, haya, gas inawekewa wapi, nini inawekewa wapi, just to ensure that everything iko sawa sawa. Okay, then we have a corridor here. So it's made in a way that from the dining or sitting room, we have a corridor here. This corridor, you can access the kitchen here. Now that is our kitchen, as you can see. And then we have a rear porch here. This is our rear porch, as you can see. It's also here. Iko hapo mzuri, kadogo kazuri. And then on this side, we have master bedroom. This is our master bedroom, as you can see, measuring 14 by 14. The measurement of this is 14 by 14. So it's spacious enough for a master bedroom. And then this master bedroom has a toilet here. Hii ndio choo ya master. It's also measuring 7 by 6, which is a good measurement for our master. So the team is here, they are still working. We are just doing this to ensure that our client get the best. Tunang'ang'ana, ukiangalia pale, sijui kama mnaweza ona, but kamba imefungwa. The reason ya hiyo kamba, we always use all construction tools just to ensure that nyumba inanyooka, inakuwa kwa same level, so that watu wa roof wakikuja pia mambo yao tunahakikisha every step tunatumia tools zenye zinahitajika ama zenye zinafaa, ndio kila nyumba ikuwe imenyooka na ikuwe sawa sawa. So far so good, the work is ongoing. The number of stones that have been used on this house, it's coming to 2,800. That is to completion, just like any other standard 3-bedroom house. Then foundation stones. Sasa ile kitu iko huku Ukambani ni those material costs are cheaper compared to other parts of the country. Sisi tukinunua mawe hiyo pesa mingi, wao wananunua pesa kidogo. Simiti wao wananunua na around 775, 765 depending na ile namba unachukua, wao wananunua na lower price kidogo.
I'll be giving the breakdown of this house ikifika lintel, because I will be here ikimalizika, nitakuwa napeana breakdown vizuri ile material itakuwa imetumika, so that anyone anywhere anaweza kaa hivi na pia aangalie, ajipime, aone ni kitu anaweza ama hawezi. But watu wa Ukambani nasema nyinyi, you are very lucky. Hasa those people around Machakos, I think Machakos, Makueni ni ziko tu pamoja. This area is called Mwala. Watu wengine wanasemanga, "Oh, Machakos kumekauka." I think mnaona ile kukauka inaongelewanga. Ukiangalia huku, najua mtu ataniambia umeenda huko siku kunanyesha. Kwani ile mandizi ziko huko zimepandwa March? Si zilipandwa kitambo? Ukiangalia huko hizo vitu zimepandwa March. Mambo huko ni mzuri. Hata wale wa mashamba wachukue tu, huko ni kuzuri zaidi. Mimi sasa nilichukua, mimi na advise mchukue mashamba, lakini mimi nilichukua bibi. Sawa sawa. Good people, up to there, I say thank you so much. Mungu awabariki. Continue watching our videos. We are working to ensure that tunajengea watu manyumbani. Building at home is one thing that is always beautiful. Hii nataka tu muone hata mahindi inapandwa huku. Naona mahindi iko hapo, acha nisonge huku niwaonyeshe mahindi. Mimi lazima niwaonyeshe so that kama huwezi chukua bibi huku uchukue shamba. So, let me show you. Hii ni mahindi. Hata kwetu haijafika hapa. Mambo huko ni mzuri. So good people, building at home is a beautiful thing. For this client, very soon they will be moving here. Now you can imagine that beauty when you are almost retiring and you have a house like this one, a big house, a spacious, a house that can host visitors. Inakuwa na raha yake. Uko na mahali pa kuita nyumbani, iko na raha yake zaidi. So for this client we say congratulations. For those planning to build, sisi tunawaambia weka tu Mungu mbele, omba. Kujenga si ngumu, ni ngumu tu ukiwa na, unajua kuna dhana potofu ambazo watu wako nazo when it comes to construction. Kuna watu wanafikiria hii vitu ni ngumu, hii si ngumu. For example, to give an approximate, this house, since it is in Ukambani, to wall plate, I'm giving an approximate price for standard 3-bedroom house. Najua mia 550. I'll be giving the breakdown later, but approximately 550. 550 inamaanisha inaweza kuwa 600 ama 500. That is including labor. Hii nyumba itakuwa inaelekea pale inafaa, but the best price tuweke tu 650 will be good, kwa sababu mchanga sasa inakuja na pesa kidogo, mawe imekuja na pesa kidogo, simiti inakuja na pesa kidogo, so hizo kupunguza punguza na mambo inakuwa sawa sawa. Good people, I will say this house will cost 650,000 to wall plate. Then from there they will do the roof. Kutoka hapo client afikirie mambo ya finishing, na sisi tuko hapa kuhakikisha anapata ama ana achieve dream yake ya kukuwa na boma ushago. Good people, up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your family.